Leo kuna video ambayo inaongelewa sana of course, na natumaini ukiingia Instagram lazima utakuwa umekutana na hii video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Hamisa Mobetto, na watu wengi wamefurahia sana na wanasema hatimaye Diamond Platnumz amekutana na mtoto wa Hamisa Mobetto baada ya muda mrefu sana. Lakini kuna siri nzito sana ambayo imejificha kwenye hii video ambayo kwa sasa hivi inaongelewa kila page ya Instagram. Watu mbalimbali wameposti hii video na kushangazwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuwa karibu kabisa na mtoto wa Hamisa, wakati juzi tu hapa Diamond Platnumz kwa mdomo wake alithibitisha kwamba ana wasiwasi kwamba yule mtoto huenda sio wa kwake, na akasema itabidi sasa hivi serikali ingilie kati kwenye masuala mazima ya DNA kwa sababu wazazi wanaonewa sana kwenye suala zima la DNA. Hiyo moja kwa moja Tanzania na watu mbalimbali tukapata picha kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto wa Hamisa Mobetto si baba na mtoto. Lakini leo hii tunakutana na hii video inamuonesha Dylan pamoja na Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema kwamba hii video ni video ambayo imechukuliwa recently, yani ndani ya wiki hili au mwezi huu huu mwaka huu 2023. Lakini kwa makini kabisa nimechunguza hii video, kama unakumbuka vizuri, kwa wale wote ambao wanahisi kwamba hii video ni ya mwaka huu, hilo si jambo sahihi. Hii video ilichukuliwa mwaka 2021. Hapa Diamond Platnumz alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto na walikuwa wanaonana mara kwa mara, na kuna video nyingine ambazo Diamond Platnumz alikuwa anaziposti akiwa anaenda kumsalimia huyu mtoto na watu walikuwa wanafurahia tu. Lakini video hii ambayo imesambaa siku ya leo kupitia Instagram na watu wengi wanahisi kwamba ni ya mwaka huu 2023, hiyo sio kweli, kwa sababu video hii ni ya zamani, ni ya 2021. Na hata ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo Diamond Platnumz amesuka nywele zake hapa ni tofauti kabisa na style ambayo Diamond Platnumz anayo sasa hivi. Lakini pia ukija kwenye swala zima la ndevu hapa kipindi hiki kwenye hii video Diamond Platnumz alikuwa hana ndevu kabisa, lakini ukija kwa sasa hivi Diamond Platnumz ana ndevu shazi kabisa, na utajua kabisa kwamba hii video inayotambaa sana na inayoongelewa sana sasa hivi kupitia Instagram na watu wengi wanahisi kwamba ni mwaka huu. Jibu ni hapana, video hii sio mpya, hii video ya zamani kabisa, na watu wanasema sasa kama kipindi hiki Diamond Platnumz alikuwa busy kabisa na mtoto huyu, kwamba alikuwa ajui kwamba huyu si mtoto wake au ilikuwaje, kwa sababu ni kama akili ya Diamond Platnumz imeshtukia ghafla kabisa kwamba huyu mtoto si wangu ndani ya mwaka huu 2023. Lakini siku za nyuma Diamond Platnumz alikuwa vizuri kabisa na familia nzima ya Hamisa na walikuwa wanaonana na mtoto huyu vizuri kabisa. Lakini hata ukitazama vizuri hii video utaona sura ya mtoto wa Hamisa ni kama alikuwa bado mdogo sana. Hapa ilikuwa 2021, kama sio 21 ilikuwa ni 2020. Basi hiyo ndio siku ambayo video hii ilichukuliwa, na kiukweli kabisa hakuna ukweli wowote kuhusiana na video hii kuchukuliwa ndani ya mwaka huu 2023, japokuwa sasa hivi ndio imeshika hatamu kweli kweli kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Watu wengi sana wanahisi kwamba pengine video hii imechukuliwa hivi karibuni, na ilikuwa ni jambo la furaha sana kuona kwamba hatimaye Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Hamisa wamekaa chini na kuweka mambo sawa. Kumbe mambo bado yapo vile vile, kwa sababu video hii ni video ya zamani sana na hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sasa hivi cha amani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa uliyetazama habari hii, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.